Serikali sasa inatarajia kuanza kukarabati barabara kuu ya Nairobi-Nakuru na kufanya kuwa na safu mbili mwaka ujao. Hii inalenga kupunguza msongamano wa magari katika barabara hiyo hasa katika msimu huu wa sherehe. Rais William Ruto amesema kuwa taifa hili linatafuta njia mbadala ya kukarabati barabara hiyo na kuifanya kuwa na safu mbili hasa baada ya mkataba wa awali kugonga mwamba. Alikuwa akiongea alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC Kipkorgot katika kaunti ya Uasin Gishu.
Hii ndiyo imekuwa taswira katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru kwa siku tatu juma hili, wakati Wakenya wengi walipokuwa wakiwania kusafiri kwenda mashinani kwa sherehe za Krismasi. Baada ya madereva wengi kughadhabishwa na hali ya barabara hiyo kutokana na msongamano mkubwa wa magari, Rais William Ruto ametangaza kuwa ukarabati wa kuifanya barabara hiyo yenye shughuli nyingi kuwa ya safu mbili utaanza mwaka ujao. Rais alisema kuwa serikali inatafuta njia mbadala ya kuhifadhi ukarabati huo baada ya mkataba wa awali wa ushirikiano baina ya sekta ya umma na kibinafsi uliotiwa saini baina ya Kenya na kampuni moja ya Ufaransa kugonga mwamba.
The commitment I want to give to you is that next year we will begin the construction of dual carriageway from Nairobi first to Nakuru, and then from Nakuru later we will take it all the way to Malaba. So mutulize maneno kidogo, lakini hiyo dual carriageway we've already a program and we are already in discussion with different companies on how that road is going to be done.
Barabara hiyo ya safu mbili itajengwa kwenye barabara hiyo kuu ya Nairobi-Nakuru kabla ya kuendelezwa hadi katika eneo la Malaba katika kaunti ya Busia. Aidha, Rais William Ruto amekariri kuwa mpango wa kuchanja mifugo kote nchini mwaka ujao utaendelea licha ya pingamizi zilizoko.
But we must contain diseases in our livestock. And that vaccination is being undertaken by our scientists with vaccines manufactured in Kenya using Kenyan technology. Hiyo vaccines inatengenezwa hapa Kabete na imekuwa ikitengenezwa miaka yote.
Ruto ametoa wito kwa viongozi kutoingiza siasa katika kampeni hiyo ya kuwachanja mifugo.
Na wauliza viongozi wa Kenya, let us be decent leaders. Let us learn not to politicize the things that matter to the people of Kenya, the economy of Kenya.
Kuhusu kujumishwa kwa wandani wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika baraza la mawaziri, Rais aliahidi kushauriana na viongozi wote wa kisiasa ili kuliwezesha taifa hili kusonga mbele baada ya uchaguzi mkuu uliopita.
Hakuna haja ya kulumbana, kujibiana mambo ambayo hayana maana, kuleta chuki, kuleta uhasama. There is no need. We need to work together. We have enough challenges to deal with as leaders in Kenya. Let us not introduce others between leaders of different sectors of our society.
It is our duty as Christians that we hold him in prayer so that God may give him the focus and the strength to be able to steer this country to the right direction. And I have no doubt in my mind that Kenya is going to be great.
Khalid Abdullahi, Darubini Wikendi.